Kitendawili cha ndoa, nani akitegue? Wapi tupate majibu? Wapi tuombe ushauri na nani aponye maumivu tulionayo mioyoni? Kama wewe ni miongoni mwa watu wanaojiuliza maswali haya, tupeane pole tu. Imenichukua takriban miaka 13 kutafuta majibu ya kitendawili hiki. Hakika haikuwa kazi rahisi, ila namshukuru Mungu kwa majibu haya machache niliyoyapata. Naomba niazime masikio yako na macho tuweze kushia majibu haya. Langu jina naitwa Shebby The Don. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea updates na taarifa mbalimbali tunazokuwekea kwenye chaneli yetu ya BM Media. Siku zote ukweli haujawahi kuwa mtamu, ila hatuna budi kuelezana pindi inapobidi. Kama unatafuta ndoa kutoka moyoni mwako, basi usijaribu kufanya mambo yafuatayo. Ukisubutu tu, basi na wewe utakuwa miongoni mwa wanaolia ndoa chungu kila kukicha. Jambo la kwanza ambalo hupaswi kabisa kulifanya ni tamaa ya vitu. Watu wengi hususan wanawake wameingia katika ndoa eti kwa sababu ya wanaume wenye nyumba nzuri na magari ya kifahari wanayoendesha. Kama wewe ni mmoja wa watu wenye fikra za aina hii, acha mara moja. Usizuzuke na mali zake. Ukinipuuza utakuja kunikumbuka siku moja. Jambo la pili ni muonekano wa mtu. Leo nimesema nitakueleza ukweli, japo ukweli watu wengi hatuupendi kuusikia. Tunapenda kusikia uongo unaoliwaza. Tulio wengi tunaangamia kwa kuwekeza mioyo yetu kwa watu wasio sahihi eti kisa wana mionekano ya kupendeza. Tunasahau sio kila king'aacho ni dhahabu. Tunatumia fedha nyingi na nguvu nyingi ili tusiwapoteze kwenye maisha yetu, na inafikia hatua tunalazimisha kuwaoa au wadada kuolewa na watu eti kisa mionekano yao. Kama wewe bado unamuwazia sana huyo mwanaume au mwanamke uliye naye kutokana na muonekano wake, kila siku amekuwa kama kitunguu maji kwako, ndugu yangu, jinasue, usisubiri kamba ya kukuvuta, utapoteza muda wako bure. Naomba nikueleze sifa za wanawake wasiofaa kuolewa na kuitwa wake za watu. Sifa ya kwanza ni gold digger. Hawa ni wanawake ambao kila wanapokutana na wewe huwa hawajali kabisa kuhusu wewe. Wanachokijua wao ni kueleza shida zao kwako. Hawana muda wa kujua kuhusu familia yako wala kipato chako, ili wakuone una thamani hadi pale utakapowapatia fedha. Mara nyingi wanawake hawa hujipamba zaidi na hung'aa kama malaika. Sifa ya pili ya wanawake wasiostahili kabisa kuitwa wake za watu ni arrogant. Hawa ni wanawake ambao huwa na kiburi, wagomvi na wajuaji kupita maelezo. Mara nyingi wao hujiona ni bora kuliko mtu yoyote katika jamii wanazoishi. Akili zao huwa zimeishia kwenye kutengeneza mionekano yao kuliko maisha yao halisi. Sifa ya tatu ni ambitious. Hawa ni wanawake ambao hawariziki kabisa. Kila utakachokifanya kwake bado ataona hakitoshi. Wanawake hawa ni rahisi kuingia katika vishawishi na wakati mwingine wanaweza kukuhatarishia maisha yako. Kufikia hapa sina la ziada. Wakati mwingine tutakuja kuziangalia sifa za wanaume ambao hawastahili kabisa kuitwa wanaume ama waume za watu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe katika chaneli yetu ya BM Media. Best Media, the best you deserve.